Msiba huwaleta pamoja watu bila kujali rangi, kabila na dini na kadhalika. Kifo cha mzee Peter Musyoka Mairu anayezikwa hii leo nyumbani kwake Tseikuru katika kaunti ya Kitui kilikusanya pamoja viongozi wa taifa hili wakiongozwa na Rais wa Jamhuri Uhuru Kenyatta. Marehemu mzee Musyoka ambaye ni babake aliyekuwa makamu wa rais Kalonzo Musyoka amemiminiwa sifa kedekede na waliozungumza kumwomboleza katika mazishi yake hii leo. Viongozi wanapokusanyika na kuzungumza kwa sauti moja na kutoa sifa za kutambua umuhimu wa uhai wa mtu, mtazamaji, ni ishara tosha, kwani wanadamu wote ni sawa. Laiti wangalizungumza hivyo nyakati zote wanapokuwa kwenye shughuli za siasa na utawala wa taifa. Mwananchi anayeongozwa bila shaka angekuwa mwingi wa tabasamu. Mtazamaji, taswira iliyojitokeza katika mazishi ya mzee Peter Musyoka ni nzuri kwa taifa linalotaka umoja na utangamano wa wananchi wote. Tunampungia mkono wa buriani mzee Musyoka na alale mahali pema peponi. Hujambo na karibu. Jina langu ni Frida Mwaka na hizi ni taarifa za Mbiu ya KTN Jumaa hii ya Novemba tarehe 9 mwaka huu 2018. Karibu mtazamaji, tusonge na taarifa kamili. Septemba tarehe 12 mwaka huu nchini Sudan, mbele ya wakuu wa nchi ya Kenya, Uganda na Sudan na Djibouti, mahisimu wawili ambao ni Rais Salva Kiir wa Sudan na mwenzake Riek Machar walitia kidole makubaliano ya kugawana madaraka, mkataba utakaomaliza mzozo wa ziada ama wa zaidi ya nchini Sudan Kusini uliosababisha zaidi ya wa Sudan Kusini milioni 4 kuyakimbia makazi ya maelfu kupoteza uhai.
Sudani Kusini, taifa changa Afrika Mashariki, Septemba 12 mwaka huu liliandika historia mpya ya kufikia makubaliano ya kumaliza mgogoro wa kimadaraka uliodumu kwa zaidi ya miaka 5. Sauti ya Bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki ni kuzingatiwa kwa dhati makubaliano ya Septemba ambayo yanatarajiwa kuivusha Sudani Kusini kuwa nchi ya kutegemewa Afrika Mashariki.
We are calling upon the parties to this agreement to have total commitment. There has got to be commitment to peace. And I know that once we have that commitment, other things will fall in place. We are going to have all these other interventions in place because the environment will be conducive for us to have all this, including the fact that we are going to have investors.
Vita kati ya wafuasi wa Riek Machar na Rais Salva Kiir ilizuka baada ya Rais Salva Kiir kumtuhumu makamu wake wa zamani Riek Machar kuwa alipanga mapinduzi dhidi yake mwaka 2013, na yamekuwepo makubaliano kadhaa yaliyofeli kabla ya makubaliano haya mapya. Hata hivyo, ukurasa mpya wa Sudani Kusini ya amani ni nafuu na baraka kwa Afrika Mashariki.
When South Sudan continues to be unpeaceful, the East African community cannot settle.
Usually, some of the agreements, they fail because there are no follow-ups. So I urge the people of East Africa through this assembly that let us follow up the implementation of this agreement.
Whenever we recite that national anthem that we vow to protect our nation should not just be a song, should be something which really we have to do.
IGAD imekuwa kiungo muhimu kufanikisha makubaliano yaliyofikiwa, na wito wa jumuiya kwa jamii ya Sudani Kusini ni kuijenga Sudani Kusini, taifa lenye utajiri wa mafuta lililoyumba kwa hasira za ndugu wa makundi mawili. Rajabu Hassan, KTN News, Arusha, Tanzania.
Na mtazamaji, Rais Uhuru Kenyatta ni mmojawapo wa wageni mashuhuri waliohudhuria mazishi ya marehemu Bwana Peter Musyoka Mairu ambaye ni babake Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Na katika mazishi yale tunaona kuwa watu wengi waliweza kuzungumza, viongozi vile vile wakaweza kuzungumzia kilio cha Wakenya, ikiwa masuala ibuka ni hili swala la madeni. Hebu tumsikize Rais Uhuru Kenyatta alikuwa na yapi ya kusema.
Tu ni kusema ya kwamba tunataka kuiga mfano wa mzee huyu. The importance of family and keeping family united and together. And having love for your family and being able to keep it united. United. Haswa vile tumesikia hapa, Siku hizi ambao kila mmoja anajiona yeye mwenyewe, hata hutaki kujua shida za ndugu yako, dada yako. Wengi wamepoteza wazazi, wamewaachilia, ati mtu anaenda kufanya biashara zake, kufanya kazi zake. I want to thank you, my brother, because until the last minute, you and the entire family mumechunga mzee na mumehakikisha ameishi maisha mazuri. Congratulations and well done. That is an example for all of us. Mimi sitaki niseme mengi kwa sababu mengi yamesemwa hapa na mimi siwezi niyarudie. Yangu ni kusema tu umuhimu wa umoja, umuhimu wa kuwa pamoja. Wengi waliuliza ni kwa nini tumetafutana na ndugu yangu Raila baada ya kutoka kwa uchaguzi ambao tumetupiana maneno, sitaki niyarudie hapa, tumeshambuliana. Ni kwa nini tukaonelea ni vizuri tuje pamoja? Tulionelea ni vizuri tuje pamoja kwa sababu tulijua ya kwamba vita ya viongozi wa kuumia ni mwananchi wa kawaida wa jamhuri hii yetu ya Kenya.
He was an outstanding Kenyan, and that is why we are gathered here, leaders from all shades of political opinion, Kenyans from all communities and counties, to celebrate the life of this great Kenyan. Mheshimiwa Rais, mara ya mwisho wakati ulikuwa sehemu hii, nilikuwa nimeandamana na wewe, na ilikuwa ni mambo ya muhimu kama yale mzee wetu tuliosoma historia nayo, historia yake alikuwa akipenda. Mara ya mwisho hapa last year, Mheshimiwa Rais, ulikuja kuanzisha hii barabara ya kutoka Kamuongo kuja all the way mpaka Kyuso, na hiyo barabara sasa inaendelea. Vile vile wakati ulikuwa hapa ulianzisha barabara kutoka Nguni kwenda Nuu, na pia ulikuwa hapa ukaanzisha ile barabara kutoka Kibwezi kuja Kitui, kwa sababu yale mambo yatabadilisha sehemu hii na kuondoa umaskini na kuondoa mambo ya marginalization ni yale mambo wewe na serikali unayoongoza inashughulikia. Mheshimiwa Rais, pia wakati ulikuja hapa ulitangaza kwamba tutakuwa na awamu ya pili ya last mile ya kuunganisha stima kwa wananchi. 2013 watu 16,000 peke yao walikuwa na stima Kitui County mzima. Leo wamefika watu 34,000 na tayari umeweka pesa milioni ingine 800 ya kuunganisha wananchi wengine 25,000 wa Kitui County kwa huduma ya stima.
Living till that advanced age is the exception, not the norm. Your family is favored to have had Mzee around for such a long time, itself a good reason to celebrate. We are living through a time when patriarchy is losing its power, a time when the authority of patriarchy is getting consistently eroded or weakened by the load of pressures of modern day life. This is the time to reflect keenly on the lessons we can glean from the insight of Mzee Musyoka Mailu. Time to honor age-old games carried over since time immemorial. As we bid farewell to Mzee Musyoka Mailu, let us take a moment to consider how best we want to be remembered by generations to come. Fare thee well, Mzee Musyoka.
May your soul rest in eternal peace. Mwai Kibaki, CGH, the third President of the Republic of Kenya. Tumekuja kusherekea maisha ya mzee Musyoka wa Mairu. Yeye ni chuma ya zamani, amekula chumvi miaka 94, sio wachache. Lakini mliona kaka yake ameletwa hapa. Huyo mzee nimeambiwa na Kalonzo alienda kwa vita ya kwanza.
Na mtazamaji, kwa sasa tunakuregesha tena katika kaunti ya Kitui, nyumbani kwake Bwana Peter Musyoka ambaye ni babake Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, ambao hivi leo tunaona kuwa mazishi yake yanazidi kuendelea katika maeneo ya Tseikuru, kaunti hiyo ya Kitui. Na kwa sasa tutakuwa tunaungana na mwanahabari wetu Patrick Amimo ili aweze kutupatia shughuli nzima ya mazishi hayo. Patrick, kazi kwako.
Asante sana Frida. Shughuli hapa ilianza mapema mwendo wa saa 4 asubuhi ambapo viongozi, jamaa, marafiki na pia majirani waliweza kufika katika uwanja huu wa Tseikuru ili kuweza kumsindikiza mwenda zake Peter Musyoka ambaye ni mzee, ambaye ni baba wa aliyekuwa makamu wa rais Stephen Kalonzo Musyoka ambaye pia ni kiongozi wa chama cha Wiper. Na mzee mwenyewe alikufa akiwa na umri wa miaka 94 na kifo chake kimesababishwa na ile saratani ya mapafu. Aliweza kupata ugonjwa huo mwaka huu, dalili za ugonjwa huo ziliweza kuonekana mwaka huu, lakini ilipofika tarehe 28 mwezi uliopita, basi marehemu akaweza kutuaga. Na ndipo hii siku ya leo ilikuwa ni sherehe hiyo ambayo imehudhuriwa na Rais Uhuru Kenyatta, naibu wa Rais William Ruto, magavana 6, wabunge kadhaa kutoka Seneti, bunge la Seneti na lile la Taifa. Huyu hayati marehemu Mairu ambaye Musyoka alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na wake watatu ambapo lakini mmojawapo ambaye ni mamake Kalonzo Musyoka aliweza kuaga dunia. Kwa hivyo angali ameacha wajane wawili na aliweza kujaliwa pia watoto 21 kati ya wale wake watatu, na amekuwa pia na wajukuu 39 na vitukuu. Kwa hivyo ni mzee ambaye alianza kazi yake licha ya kuwa hakwenda shuleni. Wenyewe wamempa wasifu wakisema kwamba alikuwa ni mweledi sana na mtu ngangari katika masuala ya hesabu, na labda ndio jambo ambalo lilipelekea yeye kuanza biashara ya kuuza ngozi ya mifugo. Na akiendelea na biashara hiyo, kuna siku moja ambapo aliweza kushikwa na majangili. Unajua pia eneo hili la Tseikuru kuna mpaka, kuna linapakana na eneo la Garissa, ambapo maeneo haya sana sana kuna visa vya ujangili na wizi wa mifugo ni huwa vinazidi sana, na aliweza akashikwa na akatekwa nyara kwa siku mbili. Na ajabu ni kwamba alikuwa na sigara, paketi la sigara ndilo liliweza kumuokoa, kwa vile aliweza kuwapa majangili hawa sigara na wakaweza kuvuta, kwa sababu sigara ni kitu nadra sana kwenye msitu ambapo majangili hao hujificha. Pia aliweza kuanzisha kampuni ya basi ambayo ya kwanza katika eneo hili, na kampuni hiyo ikakuwa ikiweza kubeba abiria kutoka eneo hili la Tseikuru hadi Kibwezi, lakini akapatwa na changamoto, na ikafika wakati kuwa wadeni wake walikuwa wakimwandama, na ikabidi mzee akajaribu kupiga kona ili awepe wale wadeni wake, na ni jambo ambalo pia liliweza kuangaziwa hapa. Na pia alikuwa ni mtu ambaye alikuwa amependa siasa, na mwaka wa 74 aliweza kuunda vuguvugu la September, the Black September, ambapo liliweza wakishirikiana pia na yule aliyekuwa kiongozi wa Ukambani, marehemu Paul Ngei, waliweza kusukumiza kabisa harakati za siasa katika eneo hili. Na kulingana na viongozi waliokuwa hapa wakizungumza, tulimuona yule kiongozi wa chama cha ANC Musalia Mudavadi akisema kwamba alitoa tahadhari kuhusu jambo la tabia ya taifa hili kuzidi kuomba madeni sana, kulimbikiza madeni, akaona ni mzigo kwa wananchi, na akamwomba Rais Uhuru Kenyatta na serikali ya Jubilee ipunguze ile ari yake ya kuomba msaada. Na tukamwona Uhuru naye akajibu akasema watu wasiogope deni, akasema kile muhimu ni kwamba zile pesa ambazo zinakopwa zinatumika kwa miradi ipi, na ndio tumekuwa na hali ya wasiwasi kwamba kuna ufujaji wa fedha katika miradi inaendelea. Na kwa hivyo pia rais amesema kuwa kuendelea na miundo msingi kuhakikisha kwamba umoja unaendelea na miundo msingi inaboreshwa ili sehemu zote za nchi ziweze kupata kuendelea. Na pia kulikuwa na jambo moja ambalo lile hatia ya kusalimiana, ambapo walisema mwezi Machi tarehe 9 Uhuru na Raila waliweza kushirikiana wakasalimiana, na jambo ambalo tumeona kutokea hapo, Raila ameweza kuteuliwa kama kiongozi ambaye ama tuseme waziri ambaye atasimamia masuala ya miundo msingi barani Afrika. Na hapa pia rais akaweza kudokeza kwamba hakutakuwa na kosa iwapo Kalonzo Musyoka naye ataweza kupenya na akapata nafasi labda kuteuliwa na kuwa kama labda balozi na pia mwenye umaarufu katika eneo la kanda, kwa vile jambo hilo wamesalimiana na imeonekana ndiyo mambo yameanza kufanya, kumeanza kuwa na matunda. Na Kalonzo naye akasema kwamba sasa yeye atakuwa mtu wa mkono wa Rais Uhuru Kenyatta, na akasema mtu yeyote asijaribu kumtenganisha, kwa vile labda pia anaona labda hapo inaonekana kuna dalili za kitu kuja. Kwa hivyo imekuwa ni hali hiyo kwa sasa hivi. Kile kinachoendelea ni mzee Peter Musyoka anaenda kuzikwa kule kwake, na ndiyo hafla ambayo imehudhuriwa tu na Rais Uhuru Kenyatta na Rais Uhuru Kenyatta na wale wa viongozi kadhaa waliofika hapa. Na labda kabla sijafunga, niweze kuzungumza na wakazi wa ile eneo la Tseikuru. Sasa hapa Tseikuru sijui mmefikia mzee, mmeona mmehudhuria haya mazishi. Ni lipi mliopata kusikiza kutoka kwa viongozi ambalo labda mmeona ni la maana? Zungumza.
La maana kwake ametusaidia kama wakazi wa Tseikuru sana katika, ameleta umoja na ametetea haki za wanasekuru kama sisi wana youth. Asante.
Na naona pia rais pale amekuja akasema amegusia swala la kuwa na amani na umoja. Na naona we ni bado ni kijana, sijui kama vijana mnaona vipi hatua ya rais kuamua wakashikana wakasalimiana na yule kiongozi wa upinzani Raila Odinga, na umeona mabadiliko yote?
Kuna mabadiliko. Kwanza katika eneo hili hakuna amani na hakuna security. So after kuzungumza na sisi tumeona ni vizuri.
Haya, kunradhi mtazamaji, ni kama Amimo hatumpati vyema, lakini nilikuwa pia na swali ambayo tunataka kujua wakazi wa Tseikuru wanasemaje, kwa sababu tumeona kuwa viongozi wameweza kujumuika pale kutoka maeneo tofauti. Wakati wa siasa walikuwa na utofauti, lakini leo tumeona kusikia kuwa sauti yao ni moja. Takuwa labda tunakutana na Amimo ama tutakuwa tunaungana naye kwa muda ambao si mrefu, ila kwa sasa mpenzi mtazamaji, nataka kupeleka moja kwa moja ili tuweze kusikia sauti yake Mheshimiwa Kalonzo, ambayo hii leo tumeweza kusikia kutoka kwa viongozi tofauti, wameweza kumsifu na wakasema kuwa maisha ya Kalonzo ya baadaye ni maisha ambayo yatazidi kung'aa. Lakini alikuwa na yapi ya kusema? Hebu tumsikize.
Kutoka leo kusitokee mtu anitenganishe mimi na ndugu yangu Uhuru Muigai Kenyatta. Watoto wangu ni watoto wako na wako hapa. Utanisaidia hii familia mzee amewacha kubwa. Sikujua William pia alikuwa na watu wengi namna hii. And it's not always easy to run a polygamous marriage. But mzee tunaenda sasa tumsindikize, and I wanted us to do so by 4 o'clock. Mahali aliita headquarter yake. Mahali kwangu pale ni branch yake. Meru ni branch yake. Huko nilizaliwa msituni. If I didn't come from there, if you have read my book, I would never have gone to school. This is where I went to school ahead of my elder sister. Akanifuata. Tunamzika kwa headquarter. Ile branch yake Mheshimiwa Rais iko Meru. Yule kijana Mwirigi zote wa Kenya tumjenge because he showed leadership ya kuunganisha Wakamba wa Meru, wa Kikuyu walioko in his constituency. When we see leadership qualities like those, I told him and I mentored him. And I told him one thing, never steal. Usiibe pesa moja ya CDF. Tumia yote vizuri. Alafu heshimu wazee. Na wazee wote, there is an issue hapo. This area ya Maua Igembe pale kwa Mheshimiwa Kalweo, whom you know very well. He had wanted to see you. Wazee wamekuja kule, walifanyiwa land adjudication. Wakora wanaenda kwa mahakama, wanatoa barua bandia, warudie wafanye another land adjudication, ndio wang'oe Wakamba wa Meru wengine wamekusanyika pale. There's so much theft katika mambo ya land adjudication. And that's why that young man has stood for the truth. Na kwa hivyo mimi namshukuru sana Akitaka tumpatie mtoto mmoja hapa aende naye Meru. But I think we'll have to do that at another time. Kwa hivyo mimi nina furaha tele. Nimetamka maneno makubwa hapa. Na hayo maneno ndio itanisaidia at my age now. I can't afford to play karata with politics. Ndugu yangu Raila amesema, and I thank you so much, you have stood together. Ndugu yangu Mudavadi, tumesimama together. Ndugu yangu Weta would really have wanted to come. I know he did everything possible. I want to thank Governor Charity Ngilu. She cut down a program to be here today.
Please give me this humble opportunity to read the condolence message from the second President of the Republic of Kenya. Your Excellency, Stephen Kalonzo Musyoka, family and friends, I join your family in mourning the passing of your patriarch and loving parent, Mzee Peter Musyoka Mairu. He was an outstanding man whose torch shone in this region and beyond. His love for education and progress has been rewarded to the extent that our great country has benefited from his efforts through his descendants, who still play a crucial role in the development of this nation. At this sad moment of their bereavement, I pray to God to give them strength to overcome his loss and urge his family to put their trust in God the Almighty at all times. May his soul rest in eternal peace. Daniel Toroitich Arap Moi.
Na mtazamaji, ni hisia dhahiri kuwa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ameweza kudhihirishwa na kongamano hilo la viongozi kutoka maeneo tofauti ya nchi yetu pamoja na wakazi wa Tseikuru kwa upendo waliomuonyesha. Tuzidi kusonga mbele kama nchi ya Kenya kwa upendo na amani. Kufikia sasa, mtazamaji, ni kuwa dakika 36 zimeweza katika baada ya saa 10, na kwa hilo naomba tu kidogo niweze kuchukua pumziko, usiende mbali, tarudi na taarifa zaidi.
This is KTN News.
Nairobi Securities Exchange wishes to thank its sponsors, donors, and guest traders of the 2018 NSE Charity Trading Day. Together, we raised funds to support We the Change, Genevieve Foundation, SOS Children's Home, Joy Children's Home, and Borana Conservancy. We wish to thank you for your unwavering support and look forward to working with you again next year. For more information, visit www.nse.co.ke. The NSE. Discover opportunity.
Bet. Huge jackpots, big winnings. Achieve your best today with 200% bonus on the first deposit. All bets on sports. Huge winnings. High odds. Fast pay. Bookmaker Company.
Baada ya matukio na matokeo ya juma, tunamaliza wiki yako kimtindo. Jumamosi, pata taarifa kuntu. Ili kufahamu maandhari ya kutuliza na kuliwaza nafsi, ni Tembea Kenya. Kunao magwiji na masogora wa lingo na chanja mbalimbali walivuma, ila sasa wako wapi?
Tazama kwenye akisema ule mpira kule, go, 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 go!
Jumapili tunakupakulia wapishi, walezi, madereva, wanajeshi, wahisani, alimradi wanawake wanaotisha katika nyanja zinazodhaniwa kuwa za kiume. Hawa ni wanawake ngangari. Na funga kazi ni jamvi la nususi ya jinsia
Pamoja tunaingia katika mdahalo wetu wa nususi ya jinsia.
inayogusa mishipa ya jinsia ya kike na za kiume. KTN Leo Wikendi, taarifa na uhondo kwa mkupuo ni mie wako Frida Mwaka.
This is KTN News.
Karibu tena mtazamaji, tuzidi na taarifa. Miji midogo ya Mbale, Mudete, Chakavali na Majengo inayopatikana katika kaunti ya Vihiga ni miongoni mwa miji itakayopata sura mpya kuanzia hivi karibuni. Haya yamebainika wakati gavana wa Vihiga Daktari Wilbur Ottichilo alipozindua bodi ya manispaa itakayosimamia zoezi la kuboresha miji hiyo. Mradi huu unaofadhiliwa na Benki ya Dunia unalenga kuboresha miji midogo iliyo kwenye kaunti zote humu nchini isipokuwa Nairobi na Mombasa.
And do to all, so help me God.
That I shall defend the Constitution and do justice to all, so help me God.
Hii board kama itafanya kazi vizuri na itumie pesa vile imeagizwa, by the time tukimaliza tukienda kwa election, Mungu akipenda, tutakuwa tumepata 1.25 billion.
The work of this board and the work of our department in conjunction with them is to work together and make sure that we put policies and systems in place so that we grow as a city.
Tunataka kuhakikisha ya kwamba tumeleta maendeleo katika hizi sehemu, na hatuwezi kuleta maendeleo mpaka tukuulize, kwa sababu kuna wengine wanaweza wakauliza barabara. Unapoleta hiyo tingatinga kupasua barabara na kuopen, wanaanza kupiga makelele.
Tukiachana na hayo ni kuwa chuo kikuu cha USIU Africa kimeanzisha rasmi ujenzi wa kitivo cha masomo ya sayansi na elimu jamii kwa lengo la kuandaa wanafunzi wanaofuzu katika chuo hicho kupata maarifa na msingi wa kumudu maisha na changamoto zake. Jengo hilo litakuwa na nafasi ya vijana vya kisasa na kuwafaa wanafunzi kupokea elimu kwa njia ya dijitali.
This really is a transformative moment for USIU for several reasons. From a government perspective, we know that one of the greatest enablers towards social, economic, and environmental development is education.
At a time when our education system, as said by Dr. Desai, is undergoing a lot of reforms from the kindergarten to the university. At the center of all this reform is the question of whether or not the education we have today help advance holistic human development and therefore national growth and development as envisioned in our national aspiration and goal of the Big Four and the Vision 2030.
Kenya as a country has about 18,005 academic faculty as of February this year. Of these 18,000, only 34% have doctoral degrees. USIU 71% of our faculty have doctoral degrees. And we want to continue raising that. By the end of this academic year, we want to have 75% of our permanent faculty with doctoral degrees, which no university in Kenya can claim.
Mwanaume aliyejinyofua nyeti zake miaka 3 iliyopita kwa kile alichokitaja kuwa ugumu wa maisha anaomba msaada wa kimatibabu ili apone na aregeshewe bidhaa zake panapostahili. Wilfred Kamende mwenye umri wa miaka 47 kutoka kata ya Kahumbu, eneo bunge la Kigumo, alielezea jinsi alivyojikata sehemu zake za siri mwaka 2016 baada ya mkewe na mtoto wake kufariki na kumwachia mzigo wa malezi ya bintiye aliyesalia na mjukuu. Kilio chake kilimfikia mwakilishi wa kike Sabina Chege ambaye aliambatana na viongozi wengine kutoka kaunti ya Murang'a walioahidi kumsaidia.
Kitendo ya kujikata mimi sijui vile nilijikata, na kutoka wakati huo nilikuwa na taabu nyingi.
Na shida ilitupata kupitia babangu aligonjeka. Kuna siku tuliamuka asubuhi na mapema tukakuta amejiharibu mwili wake, na tulichukua jukumu tukampeleka huko Marago Hospital na akatibiwa na akaachiliwa arudi manyumbani, na tulipewa kliniki yake ya after 2 weeks. Na hata niseme wakati tulipewa ruhusa arudi nyumbani, sikuwa na uwezo kwa sababu ilikuwa gharama ilikuwa juu sana. Ni kwa sababu hata nilienda nikamulilia daktari mkuu anaitwa Dr. Gige, akaniambia babangu ataachiliwa ni kwa sababu ya vile ambavyo pesa ilikuwa mingi sana.
Mtazamaji, tukiachana na hayo tuvuke Baringo ambako mwanahabari wetu Elfas Lagat ametuandalia taarifa ya tiba ya kiasili. Hebu tumakinike tumsikize ni yapi hayo ambayo ametuandalia.
Eneo la Mukutani, kaunti ya Baringo, tulimtembelea muuguzi wa kiasili Bi Lilian Lekikeny. Hii hapa hadithi yake.
Naitwa Lilian Lekikeny. Tumeishi hapa Lugumgum, tulibu Mfufwa, ilikuwa watu waki, ilikuwa babangu alikuwa anafanya hiyo kazi, hiyo tu ni kama talanta ya kusaliwa na si kujifunza na mtu ama kuangalia yeye akifanya. Sasa ni wakati tu tumekuwa, wakati nimesaliwa nikakua kiakili, alafu sasa nikaanza tu hiyo ni kama ya kusaliwa, si ya kujifunza. Sasa ninatibu kila kitu kwa kutekuka ama kuvunjika joint ama hii mfupa tena, mguu, hata kila mahali mpaka hata kwa mabega hapa na kila mahali kwa mwili ya mtu, hata mbavu.
Hao wagonjwa wenye pengine wamevunjika, unawatibu aje? Unatumia miti shamba ama unatumia njia gani haswa kuwatibu?
Sina dawa yoyote kwa sababu sijakuwa na madaktari ya kutibu ama sasa ya kutengeneza. Ilikuwa tu ninatengeneza kama amevunjika, alafu sasa unaanza kunyorosha hapo mahali imekuwa, wengine wanakuja kama amefura. Sasa ninatengeneza tu na mafuta kwa sababu huwezi fanya na vidole peke yake. Sasa ninalainisha na mafuta, alafu sasa kama amekuwa ninafunga, alafu naenda baada ya siku 2 nakuja tena kufungua, alafu tunaangalia kama kwa hali gani, tunafunga tena, naenda baada ya siku 2 narudi tena.
Hasa hii kazi ambayo umefanya kwa miaka 15, tueleze ni changamoto gani ambayo umepitia, na kwa mara nyingi pengine hawa wagonjwa unawashughulikia vipi? Wanakaa hapa, unawapa chakula ama unatumia njia gani?
Kwanza kazi nyumbani napotea, Hawa tena ni kukuja kila wakati, hata bila, yaani hata usiku wanakuja, hata usiku. Hata wengine ukipata kama mtu amepigwa, naona sasa wanaanza kukuja usiku. Hata wengine wanatekuka kwa pikipiki, wanaweza kukimbia mpaka hata nyumbani hapa. Unaona hata huoni wakati wa kufanya kazi yako ingine.
Mimi naitwa Jane Karu. Nilipata ajali Kuluru mwaka jana tarehe 9 Disemba. Nikaenda huko Eldoret. Nikakaa huko muda, nikatoka mwezi wa 9.
Ukikuja hali yako ilikuwaje? Ulikuwa unatembea na
Ilikuwa mbaya. Nilikuwa nainua tu hii mguu hivi. Sikuwa nakanyanga hata. Sasa sio mbaya.
Kwa hivyo saa hii unaweza tembea kiasi gani?
Natembea tu pole pole.
Kwa hivi kwa majina mimi ni Renson Lekikenyi. Mama alianza shughuli hii ya kutibu watu 2003, na wakati alianza mimi nilikuwa nimeona ni kazi ngumu kwa sababu inamfanya yeye asiweze kufanya kazi nyumbani, na nikaambia ya kwamba hii kazi haiwezekani, lakini akasisitiza kabisa ya kwamba hii ni kipawa kutoka kwa baba yangu na ni vizuri niweze kusaidia watu. Na ilifikia kiwango ya kwamba tulikubaliana na akaanza kutibu watu.
Every time anatuma hawa wagonjwa wanaenda kwa hiyo clinic, akisema anatoka hapo anajua ni painkiller gani atapea. Mtu anaenda huko anadunga diclofenac injection na kupea hiyo painkillers, basi na anaendelea.
Nikiripotia KTN News kutoka kitongoji cha Loitip, jina langu ni Elfas Lagat.
Na mtazamaji, muda umeturuhusu tukomee hapo. Shukran tena sana, sina la ziada. Tukutane hapo kesho katika taarifa za Mbiu Wikendi na KTN Leo Wikendi. Jina langu ni Frida Mwaka, jioni njema.